Hali gani mtazamaji wa TVE, ni kukaribishe katika taarifa habari. Tujue yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Na miongoni mwa tulionao leo hii ni pamoja na:
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
serikali yaahidi kuendelea kuunga mkono juhudi za uwekezaji katika kilimo cha zao la miti ya mianzi. Wauguzi 200 katika halmashauri ya wilaya Chalinze mkoani Pwani wapatiwa mitungi 200 ya gesi kutoka kampuni ya ORYX. Na katika habari za kimataifa, mashambulizi ya anga ya Israel yaua watu 87 Gaza. Mtazamaji, karibu na moja kwa moja tuanze na serikali ambapo imeahidi kuendelea kuunga mkono juhudi za uwekezaji katika kilimo cha zao la miti ya mianzi kutokana na miti hiyo kuonekana kuwa na matumizi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa nyumba pamoja na kuipatia Tanzania fedha za kigeni. Mwanahabari wetu Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo wakati wa uzinduzi wa mradi wa upandaji miti ya mianzi Tanzania unaosimamiwa na kampuni ya Shikana Group kwa kushirikiana na kampuni ya Silvaterra kutoka nchini Uswizi. Profesa Mkumbo amesema kuwa miti ya mianzi ni miongoni mwa miti bora ambayo ni rafiki kwa mazingira na hivyo serikali itaunga mkono juhudi za wawekezaji wadogo, wakati na wawekezaji wakubwa kwenye zao hilo, kwa kuwa uwekezaji huo utachangia kwenye maendeleo ya nchi na kutoa ajira kwa vijana, kwani unatarajia kutumia zaidi ya shilingi bilioni 280.
Ni jukumu letu kama serikali kusupport na kuunga mkono juhudi ndogo za kati na kubwa ambazo zinatusukuma katika kutekeleza dira yetu. Na mradi huu muhimu wake ni kwamba kama kawaida utachangia katika maendeleo ya Tanzania kwa maana ya kuajiri vijana wetu, na lakini pia una support kwa sababu uwekezaji wote kwa ujumla wanatarajia kuwekeza dola za Kimarekani milioni 100 ambazo hizo ni takriban shilingi bilioni 280. Ni fedha nyingi. Kwa hivyo wanaingiza katika uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo inachangia katika maendeleo ya uchumi wa Tanzania, wanachangia katika ajira, lakini muhimu zaidi katika kuboresha ujenzi wa nyumba za Kitanzania na baadaye wanaingia katika swala zima la viwanda.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Shikana Group Amne Saudi amesema kampuni hiyo imekuwa ikisaidia wawekezaji kutoka nje ya nchi wanaokuja kuwekeza Tanzania. Hivyo kwa sasa mradi wa zao hilo unatarajia kuanzia wilaya ya Kibaha na kisha kwenda maeneo mengine.
Tunahitaji kama hekta sio acres, hekta 25,000 kuanzia. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana. Tunatarajia kwamba tutaanza Kibaha, lakini labda tukipata fursa ya kufanya sehemu nyingine Tanzania, tunaweza pia kwenda hapo Tanzania.
Naye mkurugenzi wa kampuni ya Silvaterra kutoka nchini Uswizi, Karl Lambert Lisenberg, amesema miongoni mwa sababu zilizowavutia kuja kuwekeza nchini Tanzania ni pamoja na uwepo wa mazingira rafiki ya uwekezaji ikiwemo amani na utulivu wa nchi. Zao la mianzi limetajwa kuwa na thamani ya dola za Marekani bilioni 7 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 17.87 katika soko la dunia, ambapo takriban watu bilioni 2.5 kutoka bara la Asia, Afrika na Amerika ya Kusini wanatumia zao hilo kwa matumizi mbalimbali.
Shukran sana mwanahabari wetu Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Mtazamaji, tukielekea Pwani, tunaelezwa kuwa wauguzi 200 katika halmashauri ya wilaya Chalinze mkoani Pwani ambao wanahudumia wanawake wenye watoto njiti wamepatiwa mitungi 200 ya gesi aina ya ORYX pamoja na majiko yake kwa lengo la kuwawezesha kutumia muda mwingi kuwahudumia wanawake hao badala ya kuhangaika kutafuta kuni na mkaa. Mwanahabari wetu Goodluck Msola ametuandalia taarifa ambayo itasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Mitungi hiyo imetolewa na kampuni ya gesi ya ORYX kwa kushirikiana na Doris Mollel Foundation, ambapo wauguzi hao wametakiwa kuwa mabalozi wa kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa wamama wenye watoto njiti na wagonjwa wengine wanaohudumia wodini. Akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi mitungi hiyo kwa wauguzi hao iliyofanyika katika hospitali ya Msoga, mbunge wa jimbo la Chalinze na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu Ridhiwani Kikwete amesema wanatambua mchango mkubwa wa ORYX na Doris Mollel Foundation kwa kumuunga mkono Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhamasisha nishati safi ya kupikia na kutoa mitungi kwa wauguzi hao kuna tija kubwa.
Sisi kama halmashauri, lakini pia kwa upande wa serikali, nataka nikuhakikishieni ORYX na Doris Mollel Foundation tutaendelea kuenzi mchango wenu mkubwa huu ambao mnaendelea kutoa kwetu sisi. Pamoja na kwamba mnaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa namna moja nyingine mnatusaidia sana katika kulinda mazingira yetu. Watu sasa watu waingia mapolini huko, maana huko kwetu nako pia kuna nyoka wengi sana. Sasa mzee, usije kushangaa baadaye nesi naye amepelekwa kama mgonjwa kwa sababu ya kwenda kuhangaika na hizo kuni. Lakini sasa manake watu wangu wanakwenda kuwa salama zaidi. Kwa hiyo manake kazi inayobakia kwetu sisi na mkurugenzi ni kuhakikisha kwa maslahi yao wao wanawekwa vizuri.
Kwa upande wake, Evarist Kisaka ambaye ni mwakilishi wa kampuni ya ORYX Gas Tanzania amesema wamefika hospitali ya Msoga kwa ajili ya kuwapatia mitungi 200 ya gesi ya ORYX wauguzi wanaohudumia mama wenye watoto njiti ili kuhakikisha wanapata muda mwingi kuhudumia watoto hao badala ya kuhangaika kutafuta kuni.
Tukiwa kama ORYX kwa kushirikiana na Doris Foundation tumeona ni jambo la muhimu sana kuhakikisha tunawawezesha nesi hawa waepukane na kutumia kuni na mkaa ili wapate muda wa kutosha kabisa kufanya huduma yao ya kuwahudumia wakina mama hao. Ukiachana na hiyo tu kutokupoteza muda, pia vile vile tunalinda afya zao ili wabaki na afya njema na salama waweze kuendelea kuwahudumia vizuri wakina mama hao wenye watoto njiti. Na ukiachana na hayo kwa ujumla, tunahakikisha kwamba tunalinda mazingira kwa ujumla. Basi ORYX tunaona ni jambo la msingi sana kuwasaidia wakina mama hao.
Naye Aris Mwakatika ambaye ni msimamizi wa mradi kutoka Doris Mollel Foundation amesema kwa kushirikiana na ORYX wamegawa mitungi 200 kwa wauguzi, lengo likiwa ni kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ambayo ni kampeni mahususi ya kidunia.
Malengo yetu ya kugawa mitungi hii ni katika kuhamasisha sera ya kutumia nishati safi ambayo ni sera mahususi ambayo sasa hivi ni mkakati katika dunia kuhakikisha kwamba dunia tunakaa kutumia katika nishati safi. Sisi malengo yetu makubwa, kwa nini tumewapa wauguzi? Kwa sababu wauguzi hawa ndo wanakuwa na muda mwingi na wagonjwa, hasa hasa wa mama, kwa sababu sisi tumejikita hasa katika afya ya uzazi, mama na mtoto. Na tunajua wauguzi ndo hawa, ndo kuna wakunga hapa, ndo hawa wanakaa na watoto wodini. Kwa hawa tukianza kuelimika nao hawa, wao ndo wakawa ambasada wetu katika kutumia nishati safi. Tunaamini kabisa na wao watapeleka elimu hiyo kwa wale wamama wajawazito na wagonjwa wengine wengi ambao wao ndo wanakaa nao mara nyingi hapa hospitalini.
Hata hivyo, muuguzi mkuu wa halmashauri ya wilaya Chalinze Gabriel Mtwale ameshukuru kwa kupatiwa mitungi hiyo na kwamba watahakikisha wanahamasisha wauguzi kutumia nishati safi, kwani hata Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anahimiza wananchi kutumia nishati safi ya kupikia ili kulinda mazingira.
Shukran sana Goodluck Msola kutoka Pwani na taarifa hiyo ambayo imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim. Mtazamaji, tukielekea jijini Dodoma, tunaelezwa kuwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria imepongeza Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEC katika kuendelea kutekeleza majukumu yake ipasavyo kuhakikisha kunakuwa na ushiriki wa wananchi kwenye shughuli za uchumi na kujipatia maendeleo. Pendo Mangala ni mwanahabari wetu kutoka Dodoma, ametuandalia taarifa.
Pongezi hizo zimetolewa hii leo jijini Dodoma na makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Florent Kyombo wakati wa semina ya kuijengea uwezo kamati hiyo iliyotolewa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEC kuhusu majukumu yake, muundo wake na namna inavyofanya kazi katika kuwafikia wananchi.
Kazi vizuri zaidi. Lengo ni kufanikiwa. Kwa hiyo naomba mjisikie kwamba kamati imepokea hii elimu nzuri na wote kwa kweli tumeelewa vizuri.
Awali akizungumzia majukumu ya baraza hilo, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEC Bibeng Issa amesema miongoni mwa kazi zake ni pamoja na kuratibu shughuli za uwezeshaji nchini, kuonesha na kutoa fursa za ushiriki wa Watanzania kiuchumi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na kuwaunganisha Watanzania na fursa hizo. Sanjari na hilo, katibu mtendaji huyo amebainisha kuwa ili kuwafikia wananchi kwa urahisi katika maeneo yao, serikali iliamua kuanzisha vituo maalum vya kuhudumia wananchi kwenye masuala yote ya kiuchumi, walengwa wakiwa ni wajasiriamali wote wakiwemo wadogo, wakati na wakubwa, vikundi na makampuni yaliyopo katika sekta zote za kiuchumi.
Lakini vile vile kuna eneo la ubinafsishaji. Eneo la ubinafsishaji ni pale ambapo tulikuwa tunasema kwenye serikali kwamba mashirika ya umma pamoja na viwanda vinavyomilikiwa na serikali vibinafsishwe, na vikibinafsishwa vimilikiwe na wananchi. Kwa hivyo hapa ilikuwa inalengwa kwamba katika ubinafsishaji wananchi wapate hisa katika mashirika na viwanda, ambalo eneo hilo hatukulifanya vizuri sana. Tumebinafsisha, lakini baadhi ya viwanda vilichukuliwa na watu binafsi, mtu mmoja mmoja, na matokeo yake havikuendelea kwa sababu wafanyabiashara pia wanaangalia wanapata nini katika uanzishaji wa kiwanda.
Naye naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Ummy Nderiananga ameeleza kuwa serikali itaendelea kuboresha miundombinu wezeshi itakayowasaidia wananchi kufanya shughuli zao vizuri kwa kuzingatia ukuaji wa teknolojia na kuongeza kipato.
Ni kutoka Dodoma, mwanahabari wetu Pendo Mangala na taarifa hiyo. Tukielekea moja kwa moja Katavi, tumeelezwa kwamba mkoa huu unakabiliwa na upungufu wa madaktari bingwa, hali ambayo imechangia serikali kushirikiana na mashirika mbalimbali kufanikisha ujio wa madaktari bingwa kutoka nchini Uhispania baada ya kuona bado huduma za kibingwa kwa wananchi zinahitajika. Neema Hussein ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza mara baada ya mapokezi ya madaktari hao, mganga mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Jonathan Budenu amesema bado uhitaji wa madaktari bingwa ndani ya mkoa ni mkubwa, huku mganga mkuu wa halmashauri ya Tanganyika Dr. Alex Mrema akidai madaktari hao watafanya upasuaji mkubwa wa mfumo wa chakula na magonjwa ya kina mama.
Tumeweza kuanza hospitali ya rufaa ya mkoa na madaktari bingwa bado hatujaweza kuwa nao wengi. Tunao general surgeon wapatao wawili ambao wako hospitali ya rufaa. Tunao daktari wa kina mama na via vya uzazi mmoja. Hatuna daktari wa watoto, tumepokea daktari wa mifupa na tuna daktari mmoja wa masikio, pua na koo. Kwa hiyo hao ndio waliopo katika mkoa wetu.
Na timu hii itakwenda kufanya upasuaji kwa muda wa takriban siku 10 kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Tanganyika. Tunakwenda kutegemea kufanya upasuaji kwenye maeneo makuu mawili ambao ni upasuaji mkubwa kuanzia kwenye mfumo wa chakula, lakini eneo la tumbo, magonjwa kama henia, ngiri pamoja na uvimbe wote ndani ya eneo la tumbo. Lakini tutakuwa na timu ya pili ambayo itafanya upasuaji wa kina mama, lakini magonjwa yote yanayohusu akina mama. Kwa hiyo tutakuwa na upasuaji kwenye eneo la uvimbe kwenye kizazi, lakini kwa wale wenzetu watakaokuwa na changamoto ya fistula, ambapo mfumo mmoja kati ya haja kubwa na haja ndogo zinapoweza kukutana, basi tutakwenda kufanya upasuaji kwenye maeneo hayo. Mpaka sasa kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Tanganyika tayari tumeshaandikisha wateja zaidi ya 119 ambao wanaisubiri huduma hii, lakini bado wateja wanaendelea kufika.
Kwa upande wake, kiongozi wa madaktari hao amesema watafanya kazi kwa muda wa siku 7, huku mkurugenzi wa shirika la The Norbert and Friends Mission Norbert Mbwiliza akidai ufanikishaji huo unatokana na uongozi mzuri wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka fursa za wawekezaji kuingia nchini.
In total we are 16 health workers, and mostly we are general and abdominal surgeons, and we have also a gynecologist. So our plan is to perform general and abdominal and gynecological surgeries in 6 or maybe 7 days working here.
Haya mnayoyaona ambayo Mungu amefanya kwa kweli ni kwa sababu ya wakati mzuri na nafasi nzuri na ambayo viongozi wetu wa serikali chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametuwezesha kwa maana ya kuweka fursa nzuri za wawekezaji wengi kuweza kuingia nchini kwa ajili ya kushirikiana na serikali katika eneo la afya, lakini hata kwenye miradi mingine, kwa sababu ya namna ambavyo amani ya Tanzania imeboreshwa, lakini pia mazingira wezeshi yamefanywa na serikali yetu ili kila kitu kiweze kwenda katika hali ambayo ni nzuri.
Ujio wa madaktari hawa utasaidia kutoa huduma kwa urahisi zaidi kwa wananchi wa mkoa wa Katavi na mikoa jirani. Kutoka manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, Neema Huseni, TVE.
Asante sana Neema Hussein na taarifa hiyo kutoka Katavi. Wananchi wa jimbo la Wanging'ombe mkoani Njombe katika kijiji cha Igagala na Ulembwe wameipongeza serikali kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya afya kwa ajili ya jimbo hilo, ikiwemo ujenzi wa vituo bora vya afya na zahanati, ambapo wamesema kuwa tangu miaka ya 1974 hawajawahi kuona uwekezaji kama huo. Taarifa imeandaliwa na mwanahabari wetu Ibrahim Mlele kutoka Njombe.
Wananchi wamezungumza hayo mara baada ya mbunge wa viti maalum mkoa wa Njombe Neema Mgaya kutembelea na kukagua miradi ya afya pamoja na kugawa mashuka katika vituo vya afya na zahanati ndani ya jimbo la Wanging'ombe, ambapo wananchi hao wakiwemo Simon Elia Msigwa wamesema kuwa katika miaka hivi karibuni wameshuhudia serikali ikiendelea kuboresha miundombinu ya afya kwa kujenga vituo bora vya afya na kuweka vifaa tiba vya kisasa, hivyo wanaamini vifo vitokanavyo na uhaba wa huduma za afya vitapungua.
Neema Mgaya ninamshukuru sana kwa kazi zake anazozifanya, tunaziona, tunampongeza sana sana sana, kwa sababu toka mwaka 1974 hatujawahi kuviona vitu kama hivi, lakini leo kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan tunakuta mambo yamekuwa mwa.
Kijiji cha Igagala tunashukuru sana. Hospitali yetu ndio hii mnayoiona, imependeza. Tunashukuru sana Neema Mgaya, we bunge wetu, kutupa haya mashuka. Sasa hivi tunajua tutakavyoendelea akina mama kuzaa, tutalala mahali pazuri, na tumewahimiza wababa wetu hawa, jamani, mtununulie na baby show nzuri.
Agneta Mpangile ni diwani wa kata ya Ulembwe na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe. Hapa anaeleza juu ya ubora wa huduma za afya kwa sasa, huku Sumo Mwanisongole, mganga mfawidhi zahanati ya Ulembwe, akieleza namna wanavyojisikia kufanya kazi katika maeneo ambayo serikali imewekeza vyema katika huduma za afya.
Upasuaji, kila kitu vitafanyika hapa. Kwa hiyo Mama Samia anafanya kazi sio za kawaida. Haikuwa rahisi kuona kwamba sasa hivi watu upasuaji unaweza kufanyika kwenye vituo vya afya, na tuna vifaa ambavyo ni bora.
Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wetu wa viti maalum Neema Mgaya kwa msaada huu waliotuletea. Shukrani za dhati tunapenda kutoa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa misaada anayoendelea kutoa kwa zahanati yetu na hata kwa afya kwa ujumla, kwa sababu tunaona jitihada zake, vituo havikosi dawa, huduma zinaboreshwa, hata mazingira tu yanaboreshwa.
Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum mkoa wa Njombe Neema Mgaya, baada ya kufanya ziara hiyo na kugawa mashuka katika vituo vya afya na zahanati, amempongeza Rais Samia kwa kuboresha huduma za afya kila kona hapa nchini.
Nimpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majengo yaliyojengwa ya kituo cha afya cha Igagala unaweza ukasema ni hospitali kabisa, na hicho ni kituo cha afya tu. Majengo ni mazuri yenye ubora, lakini tumeona kuna vifaa ambavyo vimeletwa, vitanda, mashine mbalimbali ambazo zinaenda kufungwa katika kituo kile cha afya cha Igagala. Kwa hiyo wananchi wa kata hii ya Ulembwe ndani ya wilaya ya Wanging'ombe hawataenda kupata tabu tena ya kwenda kwenye vituo vya afya vya kata nyingine. Tumeona kazi kubwa sana iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kujenga vituo vya afya, zahanati, mahospitali ya wilaya, hospitali za mkoa. Na sisi kama wabunge ni wajibu kuunga mkono juhudi zinazofanywa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi nikaona leo nipite niwapatie mashuka katika zahanati, vituo vya afya ambavyo viko katika kata hii ya Ulembwe.
Kutoka hapa wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, hii ni TVE Habari. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Asante sana Ibrahim Mlele kutoka Njombe na taarifa hiyo. Kiwanda cha kutengeneza mfumo wa upashaji joto mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda kilichopo katika kijiji cha Sojo kata ya Igusule wilayani Nzega mkoani Tabora imefikia asilimia 93 na usimikaji kwa mabomba, ambapo bomba zenye urefu wa zaidi ya kilomita 72 zitakazotumika kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani mkoani Tanga zikiwa zimekamilika kwa kuwekewa mifumo ya kitaalamu. Mwanahabari wetu Mwamvita Mkondo ametuandalia taarifa zaidi.
Yamebainishwa na Asiadu Mriutu, mratibu wa mradi wa bomba la mafuta kitaifa kutoka TPDC, kwenye ziara iliyofanywa na Tume ya Kitaifa ya Mipango iliyoongozwa na Kamati ya Usimamizi wa Madeni ya Taifa, ikiwa ni pamoja na bodi ya wakurugenzi wa TPDC, lengo likiwa ni kuangalia maendeleo ya kiwanda hicho na kusema kuwa tayari mabomba yenye urefu wa kilomita 72 yameandaliwa.
Mabomba yatakuwa yanatoka China, yanafika bandari ya Dar es Salaam, yote yanakuja hapa kwenye eneo hili la kiwanda. Mpaka leo tayari uzalishaji wa mabomba Kwenye kiwanda kutoka China yamekamilika takriban kilomita 1004 kati ya kilomita hizo tunazohitaji 1443. Kwa hiyo maendeleo ni tunaendelea vizuri, serikali imejipanga, tumejipanga pia kama wasimamizi wa mradi kutoka serikalini kuhakikisha wakandarasi wanafuata taratibu, kuhakikisha manufaa pia yanapatikana kwenye jamii, kuhakikisha elimu inatolewa, lakini pia na masuala ya ulinzi kwenye mradi.
Kwa upande wake, naibu katibu mtendaji wa Tume ya Kitaifa Mipango anayeshughulikia masuala ya management na utendaji na tathmini ya miradi ya maendeleo, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya ufundi na madeni, Dr. Rinda Ezekiel, amesema wametembelea mradi huo ili kuona utekelezaji wake kwa uhalisia na kufurahishwa na kasi ya ujenzi wake.
Kazi kubwa imefanyika kama tulivyopata maelezo, 45% ya mradi sasa hivi ndio imefikia, na kwa sasa hivi hapa Sojo ramping up au kuongeza kasi ya utengenezaji wa mabomba hayo unaendelea, na kutakuwa na line ya pili ya kutengeneza mabomba hayo ambayo kwenye nchi yetu yatakuwa natembea zaidi ya kilomita 1000, na jumla ya mabomba 86,000 yatakuwa yameongezewa coating kusudi mafuta kama tulivyopata maelezo kutoka kwa wataalam yanabidi yawe yakitoka kwenye wells kule Hoima ni kama nta, na kusudi yatembee yafike mpaka Chongoleani, bomba linapaswa kuwa na temperature au mafuta yale yanapaswa kuwa na temperature ya degrees 50.
Naye mjumbe wa bodi wa wakurugenzi kutoka TPDC Balozi mstaafu Peter Kalage amesema wameridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa kiwanda hicho na kuona mradi huo unasimamiwa na Watanzania na ujenzi wake kuendelea vizuri.
Tumehakikishiwa kwamba wako on track ili inapofika mwaka 2026 hii kazi iwe imekamilika. Kama vile alivyosema daktari, sisi tunajivunia kwamba kiwango kikubwa cha zile kilomita 1443 kiko Tanzania. Na tunaonesha wenzetu katika ukanda huu, katika ulimwengu kwamba tunaweza tukasimamia miradi mikubwa kama hii.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Sojo, kata ya Igusule, wilayani Nzega, mkoani Tabora, mimi ni Mwamvita Mkondo.
Asante sana Mwamvita Mkondo na taarifa hiyo kutoka huko mkoani Tabora. Benki ya NMB kwa kushirikiana na kampuni ya kimataifa ya kadi za malipo ya Mastercard wamezindua suluhisho jipya la malipo lijulikanalo kama NMB QR Pay by Link, ambapo kupitia suluhisho hilo mteja mwenye kadi ya Visa, Mastercard na Union Pay atakuwa na uwezo wa kufanya malipo popote kwa kutumia simu yake ya mkononi. Mwanahabari wetu Ellen Manyangu ana taarifa zaidi.
Suluhisho hilo la malipo la NMB QR Pay by Link, mfanyabiashara wa hapa nchini anachotakiwa ni kutembelea tawi lolote la benki ya NMB ili kuweza kujisajili na huduma hiyo ambayo ni bure, huku mteja anachotakiwa kufanya ni kujisajili mara moja kwenye mfumo wa Pay by Link, na baada ya hapo atakachotakiwa kufanya ni kuskani kwa kutumia simu yake ya mkononi ili kumwezesha kufanya manunuzi bila kuangalia ni aina gani ya kadi anayotumia. Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa suluhisho hilo la malipo lijulikanalo kwa jina la NMB QR Pay by Link, uzinduzi uliofanyika kisiwani Zanzibar, Katibu Mkuu Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Dr. Aboud Suleiman Jumbe amesema kuwa kwa mwaka huu pekee hadi Agasti, Tanzania imepokea watalii wa kimataifa milioni 2 ambao wameingizia nchi dola za Kimarekani milioni 3.5. Hivyo kuzinduliwa kwa NMB QR Pay by Link inakuja kutoa suluhisho kubwa la malipo kwa mfanyabiashara na wateja wao wakiwemo watalii ambao wamekuwa wakitembea na lundo la kadi za kimataifa kwa ajili ya kufanya malipo.
Ndani ya kipindi hichi cha miaka 4, mapinduzi haya kama alivyosema Shahriar yanakwenda kuifungua zaidi Tanzania, lakini yanakwenda kuifanya Zanzibar iwe izidi kuwa case model ya utalii katika kanda hii ya Afrika, lakini pia katika eneo zima la bahari Ya Hindi. Kwa hivyo, kwa kumalizia, nichukue tena fursa hii kuwapongeza sana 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 benki ya NMB, wadau wetu wa karibu kabisa, pamoja na Mastercard kwa initiative hii, kwa fursa hii, kwa solution hii, na kwamba sisi kama wizara, kama serikali, endelea kuwa bega kwa bega na nyinyi katika kuzidi kuleta mapinduzi zaidi ya huduma hii na mfumo huu mzima wa utalii shirikishi na utalii kwa wote, sio tu kwa Zanzibar lakini kwa Tanzania.
Kwa upande wao, benki ya NMB, benki ambayo imeshinda tuzo za kimataifa ya benki bora nchini mara 11 mfululizo, wamesema kuwa kwa kutumia NMB QR Pay by Link, licha ya kuleta urahisi kwa mfanyabiashara na mteja wake, itaondoa kabisa gharama za manunuzi ya mashine ya malipo ya POS ambayo wafanyabiashara walikuwa wananunua kwa dola za Kimarekani kati ya 300 hadi 500, huku kukiwa hakuna makato yoyote kwa fedha inayoingia kwenye akaunti ya mfanyabiashara.
Nitumie nafasi hii kuwaalika wajasiriamali wote nchi nzima, popote pale ulipo, ufungue akaunti na benki ya NMB na upatiwe QR Pay by Link, uanze kufurahia huduma hii nzuri kabisa kinara ambayo inazinduliwa leo kwa mara ya kwanza duniani na benki ya NMB pamoja na Mastercard.
Imezoeleka kwamba ukitaka kufanya malipo ya online mpaka kadi zao kila wakati natakiwa uziingize kwenye website. Kwa suluhisho hili ni kwamba zile details za kadi kwa mara ya kwanza ukishafanya registration zinakuwa stored kwenye system. Kwa hiyo ukienda kwenye ukishafungua ile link ya click to pay, baada ya kuscan uta click tu sehemu moja pale ambapo kadi zako zote zitafunguka ambazo umeshazisajili kwenye system, na immediately ukifanya a single click utafanya payment bila kuingiza tena card details kwenye website.
Benki ya NMB imewahamasisha wafanyabiashara wadogo na wakubwa nchini kutembelea matawi ya benki ya NMB ili kuweza kujisajili na kupata huduma hiyo ambayo licha ya kuwarahisishia kwenye biashara zao, itawasaidia kutunza rekodi za kibenki ambazo zitawasaidia kupata mikopo kupitia benki ya NMB, ambapo benki hiyo kwa sasa ina wateja zaidi ya milioni 8.
Shukran sana Ellen Manyangu na taarifa hiyo. Hii ni taarifa habari na mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi. Tukirudi mtazamaji, tutakuja kuziangazia habari za kimataifa. Tafadhali baki nasi.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mashambulizi ya anga ya Israel yaua watu 87 Gaza.